Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka umeshtuka kidogo baada ya kuona shiari ya daktari wako, alafu mbele nipo ndugu yako Ayubu Mgema. Bila shaka umeshtuka, naamini hivyo kwa sababu ushazoea daktari wako, tunakuwa na daktari kuhakikisha tu tunazungumzia masuala mbalimbali ya kiafya. Africa TV2 tumeona katika wiki nzima tuandae siku moja kwa ajili ya kuzungumzia masuala mazima ya afya, na hili tumelifanya kwa sababu tunaamini ili we Muislamu ufanye ibada zako kwa usahihi, basi yatakikana uwe na afya njema. Ili uweze kumwabudu Allah kwa usahihi, basi natakiwa uwe na afya njema. Lakini pia hata katika maisha ya kawaida, ili uweze kuwa na amani, ili uweze kuwa na furaha, lakini ili uweze kufanya mishughuliko yako ambayo ulikuwa nayo, basi bila shaka afya ni moja kati ya kitu kizuri. Na ndio maana katika dua bora tunazofundishwa kuomba ni mojawapo ni kumwomba Allah kujalie afya njema. Kwa hiyo Africa TV2 tukaona tuna kila haja, tuna kila sababu kuandaa dakika 60 katika wiki kuhakikisha tunazungumzia afya. Afya ndiyo msingi wa maisha. Na umezoea pia kumwona Rajabu Msami akiwa ndio anaongoza kipindi hiko. Nikwambie tu kuwa tupo katika msimu mpya wa vipindi hapa Africa TV2. Kwa hiyo yawezekana ukawa umeona sura tofauti tofauti kwa siku kadhaa, ushazoea daktari wako anafanya Rajabu Msami na vipindi vingine, lakini leo nitazungumzia daktari wako. Tunaingia katika msimu mpya. Msimu huu wa daktari wako Africa TV2 wamenipa badge ama wameniomba mimi ama wamenipa amri mimi viongozi wangu kuhakikisha tunasimamia suala zima la afya. Kwa hiyo kuanzia Jumanne hii na Jumanne zote zinazofuata katika msimu huu, Allah akitujalie, insha Allah akitupa neema ya afya kama ambavyo tunazungumza na pumzi, basi utakuwa katika daktari wako, utakuwa na mimi ndugu yako Ayubu Mgema. Tupo katika msimu mpya, kwa hiyo bila shaka utaendelea kuona sura mbalimbali za watangazaji wa Africa TV2 kutokana na mabadiliko. Kwa hiyo daktari wako itakuwa inafanywa na mimi na muda wetu utakuwa ni huu kuanzia saa 3 kamili. Kwa hiyo una fursa pia kuweza kupiga simu na kuniambia wewe katika daktari wako ungehitaji katika msimu huu mpya unahitaji kitu gani, ama tuzungumzie maradhi ya namna gani. Fursa hiyo unayo kwa sababu tunaingia katika msimu mpya. Kwenye line ya simu naambiwa kuna mtazamaji. Mtazamaji, assalamu alaikum. Kwenye line ya simu ametoka. Kwa hiyo mtazamaji, unayo fursa pia ya wewe kuweza kupiga simu na kuniambia katika msimu huu mpya wa daktari wako unahitaji tuanze na maradhi gani ambayo kimsingi unadhani kuna haja sisi tuweze kuyatazama. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam kaka, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Lusajo Mwakabuku, napiga simu kutoka Mbeya Malaria.
Umeniambia nani jina? Samani?
Lusajo Mwakabuku, Lusajo Mwakabuku.
Rosajo Mwakabuku kutoka Mbeya. Rosajo bahati mbaya amepotea. Mtazamaji, unayo fursa kwa vile tunaingia katika msimu mpya. Nataka kuhakikisha kuwa tukiingia katika wiki inayoanza insha Allah, Allah akitupa pumzi, tuhakikishe tunaenda na yale maradhi ambayo wewe mtazamaji umetaka tuyazungumze na kuyatazama. Kwa hiyo fursa hiyo unayo, wewe ndiye ambaye unasababisha sisi kuweza kuandaa kila kilichokuwa bora kuhakikisha wewe unapata kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo fursa ni yako, uwanja wa kupiga simu tayari uko wazi. Piga simu mtazamaji. Assalamu alaikum.
Hello.
Naam, salamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam.
Naam, unaitwa nani kaka na unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Zanzibar.
Jina nani?
Jina Ali Mohamed,
Ali Muhammad kutoka Zanzibar. Zanzibar sehemu gani?
Zanzibar mkoani.
Haya, Zanzibar mkoani. Bila shaka umefahamu na umeelewa kuwa tunaanza msimu mpya wa daktari wako. Ningependa kusikia maoni yako tuanze na maradhi gani ambayo kimsingi ambayo unaona kuna muhimu kuyatazama. Karibu.
Naomba tuingie katika
Naam, karibu, endelea, usisikilize kwenye TV.
tuanze na maradhi ya ini.
Maradhi ya ini.
Maradhi ya ini.
Naam, maradhi ya ini, moja kati ya maradhi ambayo yanasumbua kweli kweli.
Ndio.
Basi Ali kutoka Zanzibar, ni kuahidi tu msimu mpya daktari wako, nimeyapokea maoni kutoka kwako na wewe ndio mtazamaji ambao umetufungulia msimu huu, basi tutakipa kipaumbele haya maradhi na inshallah tutapata elimu kupitia daktari wako.
Haya, asante.
Shukran sana Ali, shukran sana. Haya. Naam, mtazamaji wa Africa TV2 unaweza kufanya kama alivyofanya Ali ndugu yangu kutoka Zanzibar. Yeye ameshauri kwa vile maradhi ya ini ni moja kati ya maradhi ambayo yanatesa sana katika ulimwengu. Kwa hiyo ametuomba daktari wako msimu mpya, basi tuanze kuzungumzia maradhi ya ini, na mimi kama mwongozaji na mtangazaji wa kipindi hiki nimeyapokea. Tupo katika msimu mpya wa vipindi, kwa hiyo kama ambavyo nilivyoweza kusema awali, kutakuwa na mabadiliko ya watangazaji mbalimbali. Daktari wako itakuwa naongozwa na mimi kila siku ya Jumanne insha Allah, kuanzia majira ya saa 3 kamili tutakuwa hapa kuhakikisha tunatazama afya ya mwanadamu. Kama ambavyo nimepata kuambia, afya ndo kila kitu katika maisha. Moja kati ya dua ambayo tunatakiwa tumuombe Allah katika ibada zetu, tusiache kumwomba Allah atujalie afya njema, atuondolee maradhi, kwa sababu ukiwa na maradhi hata ari na nguvu ya kuweza kufanya kazi inapotea. Kwa hiyo tunapokea maoni yako na yachukua leo kuhakikisha tu daktari wako iwe katika lengo la wewe mlaji uweze kuhakikisha unapata kile ambacho umekitarajia. Huu ni msimu mpya wa daktari wako. Kwa hiyo fursa ama uwanja wa kupiga simu nao kwenye line ya salamu alaikum.
Alaikum salaam, naongea na Wasali Mwakabuku, napiga simu kutoka Mbarali.
Rusajo kutoka Mbarali Mbeya, ulipotea. Karibu. Msimu mpya daktari wako, unapenda ama unapendekeza tuanze na maradhi gani?
Mimi nataka tuanze na maradhi ya kifua kikuu.
Kifua kikuu maarufu TB, sio?
Na kifua kikuu kakangu.
Ndio. Kifua kikuu maana yake tujue ugonjwa unasababishwa na nini, dalili zake, tiba yake.
Ndio tujue nao maana yake huo.
Basi Rosajo, hamna tabu, nimeyapokea maoni haya mazuri na inshallah tutafanyia kazi.
Nashukuru.
Endelea kutazama Africa TV. Naam, na Rusajo huyo naye amependekeza moja kati ya maradhi ambayo pia kimsingi yanasumbua ulimwengu ni kifua kikuu. Na napata faraja kuona watazamaji wetu wamekuwa ni watu ambao wanakwenda na wakati. Haya maradhi yote yalotajwa ni moja kati ya maradhi makubwa. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Habari za studio.
Habari za studio? Alhamdulillah. Sijui wewe uko ulipo ndugu yangu.
Kwa faida ya watazamaji, unaongea na Nasoro Juma Ali, nipo Chanika, Dar es Salaam.
Nasoro Chanika, Dar es Salaam. Karibu sana kakaangu, tupo katika msimu mpya wa daktari wako, tunataka tuanze. Kwa hiyo tunapokea maoni, tuanze na maradhi gani ama unahitaji tufanye nini katika daktari wako? Karibu.
Mimi ningependa tuanze na COVID-19 kwa sababu ni gonjwa ambalo linatesa sana jamii katika nchi yetu pamoja na nchi nyingine duniani.
Sawa sawa, moja kati ya wazo zuri sana kwa sababu ni moja kati ya janga zito ambalo ulimwengu unasumbua.
Ningependa sana tuanze na corona
Kwa hiyo
kwa sababu ni maradhi ambayo yenye mfumo ambao unaambukiza kwa haraka sana. Sasa ndipo mkitupa hamasa kwenye televisheni kama hizi, yani wengi sana hatutayapata maradhi kama hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
insha Allah. Nasoro kutoka Chanika, ni kuahidi tu tutaanza na hili kama ambavyo umeomba, na inshallah kupitia Africa TV2 tutapata elimu kubwa na watu wataweza kufaidika, na inshallah Allah atatuondolea maradhi haya.
Nitashukuru sana, asante sana.
Wasalimie sana Chanika Nasoro. Naam. Mpaka sasa tuna simu tatu. Tunaye ndugu yetu Rusajo kutoka Mwakabuku, yeye amependekeza daktari wako tuanze na kifua kikuu. Lakini simu ya kwanza ilikuwa ya Ali kutoka Zanzibar mkoani, yeye ameshauri tuanze na maradhi ya maini, lakini Nasoro maradhi ya ugonjwa wa ini. Lakini Nasoro kutoka Chanika yeye ameshauri tuanze na ugonjwa wa COVID kwa sababu ni moja kati ya ugonjwa ambao unasumbua dunia, unasumbua ulimwengu. Kwa hiyo ameshauri katika msimu mpya wa daktari wako tuweze kuanza na COVID-19, moja kati ya mawazo mazuri. Na wewe ambao unanitazama, yawezekana una maradhi ambayo kuna mtu yanamsumbua ama kuna maradhi ambayo unayasikia sikia tu lakini haufahamu maradhi hayo yanatokana na nini, dalili zake na jinsi ya kujikinga. Ndio lengo ya daktari wako. Tutakuletea hapa kufahamu kila aina ya ugonjwa. Huo ugonjwa unasababishwa na nini?
dalili zake, lakini matibabu yake na njia za kujikinga. Hivi ndivyo vitu ambavyo tutajikita navyo. Lakini pia katika msimu huu tutarajie kuona makala fupi fupi za afya ambazo zikitueleza kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini pia tutakuwa na mfumo tofauti kidogo. Tutaenda mbali zaidi, tutafika katika hospitali ambazo madaktari wetu ambao tunaamini wao ndio wahusika wanapatikanika huko. Kwa hiyo tutafika huko katika hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam, Allah akijalia hata nje ya jiji la Dar es Salaam, kuhakikisha tu watazamaji wetu mnaweza kupata elimu kutokana na kufaidika kutazama kipindi. Kama ambavyo tumeweza kusema, afya ya mwanadamu inategemea sana sana katika ujenzi wa taifa. Yaani ukiwa na afya tuseme dhoofu, tutumie neno hilo, ukiwa na afya ambayo si bora, basi wewe Muislamu kufanya ibada kwako itakuwa mtihani. Lakini kama umekuwa labda wewe mume umeoa, basi huyo mke ambaye upo naye hapo pia itakuwa mtihani. Na wewe dada yangu, wewe mama yangu, mdogo wangu wa kike, ukiwa umeolewa pia, basi ukiwa na maradhi hata ndoa yako itakuwa na mtihani. Lakini na sisi wanafunzi ambao tunasoma, ukiwa una maradhi ili uweze kusoma vizuri, uweze kusimama vizuri katika elimu yako unaoitafuta, basi bila shaka unahitaji kuwa na afya njema. Kwa hivyo tupo katika msimu mpya wa Daktari Wako, kama ambavyo nimepata kukuambia Africa TV. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumebadilisha mfumo mzima wa vipindi. Vipindi ni vile vile, lakini watangazaji wamebadilika. Kwa hiyo na moja kati ya kipindi ambacho kimebadilika mtangazaji ni Daktari Wako. Kilikuwa kinafanywa na Rajabu Msami, lakini Africa TV2 kwa sasa hivi kijiti hiki wamenikabidhi mimi, na kwa vile lengo letu sisi ni kuhakikisha wewe mtazamaji unapata kile kilichokuwa bora, basi mimi kijiti hiki nimekipokea kwa roho safi kabisa, na kuhakikisha hilo nimeanza na leo Jumanne kuhakikisha tunachukua maoni kutoka kwako na kutuambia wewe unahitaji tuanze na maradhi ya namna gani katika kuyajadili. Lakini pia unaweza kutuma katika akaunti zetu mbalimbali. Instagram tunajulikana kama Africa TV2, unaweza kutuma maoni yako huko. Lakini pia Facebook tunajulikana kama Africa TV2, unaweza pia kutuma maoni yako huko. Lakini pia kubwa kuliko yote, unaweza kupiga simu kwa namba ambayo inaonekana katika runinga yako sasa hivi. Lakini pia unaweza kupiga kupitia namba hiyo hiyo kupitia WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni hiyo hiyo, pia unaweza kupiga simu na kuhakikisha tu unatoa maoni yako na kusema unataka tuanze na maradhi ya namna gani. Kwa hiyo bila shaka inawezekana ulishtuka kutokana na mabadiliko ya watangazaji kuanzia jana Jumatatu. Ulishazoea hapa Je Wajua ikifanya na Idrisa Mwaita, lakini alifanya Ali Mfaume, yeye ndiye atakuwa anaongoza kipindi hiko. Kwa sasa hivi twende mapumziko, tukirejea nitaendelea kukupa update tofauti tofauti kuhusiana na vipindi, lakini kikubwa tutadili na daktari wako. Kwa sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, kisha tukirejea moja kwa moja itakuwa bado uwanja wa kupokea maoni uko wazi. Naitwa Ayubu Mgema na hii ni Daktari Wako. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, karibu tena kwa mara ya pili, na kama ndo kwanza umefungua runinga yako, inawezekana kuna mtu anasema Ayubu Mgema siku hizi amekuwa daktari. Hapana, haina maana hiyo. Daktari wako ni kipindi, lakini kwa safari hii atakayeongoza kipindi hiki ni Ayubu Mgema. Si kwamba Ayubu Mgema ndo daktari. Shangaa sasa hivi simu zinaongozana hapa, tukaanza kuuliza maswala ya kidaktari. Hapana, mimi nitakuwa muongozaji tu wa kipindi, ila tutakuwa na wataalam kuhusiana na maradhi. Kwa mfano ndugu yangu Lusajo Mwakabuku kutoka Mbeya, yeye amezungumzia kifua kikuu, anataka tuanze na kifua kikuu. Kwa hiyo nitatafuta ama atakuja daktari mtaalam ambaye anaweza kuuelezea maradhi haya ya kifua kikuu kwa undani zaidi, sababu yake, dalili zake, jinsi ya kuepuka, yani kitu gani unatakiwa ufanye ili uepuke kifua kikuu. Lakini je, ikiwa tayari unayo hayo maradhi ya kifua kikuu, namna gani unaweza kujitibia? Tiba inapatikana vipi? Kifua kikuu kinaambukizwaje? Kwa sababu pia ni maradhi yanayoambukiza. Moja kati ya maradhi makubwa ambayo yanaambukiza ni kifua kikuu. Kwa hiyo haya yote pia tutakwenda kuyasikia inshallah kuanzia Jumanne zinazokuja, Allah akitujalia neema ya pumzi. Kwa hiyo haya yote tutayatazama, na ndugu yangu Ali kutoka Zanzibar amesema ini. Tutatazama ugonjwa wa ini, moja kati ya ugonjwa ambao kiukweli watu wengi, nguvu kazi nyingi zinapotea kutokana na maradhi haya ya ini. Tutakwenda kuangalia sababu, vitu gani vinasababisha maradhi ya ini. Kwanza tutafahamu ugonjwa wenyewe wa ini unaitwaje kitaalam, lakini maradhi haya yanasababishwa na kitu gani, dalili za haya maradhi, ukiona labda una kitu gani ndio uweze kuhisi una dalili hizo, lakini pia tiba ya ugonjwa huu wa ini tutakwenda kukujuza ni tiba ya namna gani. Kwa hiyo bado fursa unayo ya kuweza kupiga simu. Huu ni msimu mpya, msimu mpya wa daktari. Naambua kwenye line tunaye mtazamaji. Mtazamaji kwa bahati mbaya amepotea. Unaweza kupiga tena simu. Fursa bado tunayo, dakika zinakwenda lakini wakati bado hupo. Hakikisha tu unapiga simu, na nikuahidi tu wewe ambao unapiga simu, haya maoni yako yote sisi tunakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo piga simu mtazamaji sasa hivi ili tuweze kuzungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Africa TV2, piga simu sasa tuweze kuzungumza. Haya, hii ni daktari wako ambayo kimsingi itakuwa inakujia.
Unaongea na Shamidu Wadadi kutoka Kagera Misenyi.
Naam, salamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum. Bila shaka itakuwa
Unaongea na Shamidu Wadadi kutoka Misenyi.
unaitwa nani kaka?
Unaongea na Shamidu Malingumu Wadadi kutoka Misenyi Kagera.
Haya, kutoka Kagera. Karibu sana tu.
Na Shamidu Wadadi Malingumu kutoka Kagera.
Karibu sana kutoka Kagera. Punguza sauti ya TV kaka, tusikilizane.
Ndio.
Punguza TV tuweze kusikilizana kaka.
Ndio.
Punguza sauti ya runinga.
Halo.
Punguza sauti ya runinga tusikilizane.
Nimepunguza.
Haya, tupo katika msimu mpya, daktari wako utaongozwa na mimi Ayubu Mgema. Tunapokea maoni, tuanze kuzungumzia maradhi gani? Karibu.
Aha, asante. Kwa kweli hii ni kizuri sana hicho kilichokuja, kwa sababu kilichokuwa kimetoka.
Ndio.
Kwa kweli kilikuwa kielezei nini maana ya Uislamu pamoja na tiba zake.
Lakini hiki naona kweli imejitahidi. Hasa mimi ambacho nazungumzia,
Ndio.
kuna magonjwa mbalimbali yanayowapata wanaume.
Magonjwa mbalimbali yanayowapata wanaume. Naam, endelea. Basi bila shaka atakuwa amepotea. Bado fursa unayo ndugu yangu kutoka Kagera, lakini uzuri nimekusikia kitu ambacho umekizungumza. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanawapata wanaume na ni ukweli ni moja kati ya maradhi ambayo yanasumbua. Hapa tunazungumzia tezi dume na mengineyo ambayo kimsingi yamekuwa ni moja kati ya maradhi ambayo yanaleta shinikizo kubwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, na tunayo fursa hii ya kuzungumza. Mtazamaji, salamu alaikum. Kwa bahati mbaya amepotea, fursa bado unayo, muda unakwenda, na hii ni fursa adhimu kuweza kupokea maoni, kuhakikisha unataka tuanze na kitu gani. Lengo, kwa sababu sisi tunaandaa hivi vipindi kwa ajili yako mtazamaji. Kwa hiyo sisi hatufanyi kwa matakwa yetu, tunafanya kwa ruksa yenu. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. No, bahati mbaya naye ametoka. Usichoke mtazamaji, usichoke, fursa bado unayo. Hakikisha fursa hii adhimu unaitumia. Kuanzia Jumanne ijayo nafasi hii haitokuwepo, tutakwenda kutazama haya maradhi. Mtazamaji, salamu alaikum. Nadhani kuna shida kidogo ya kimtandao, manake simu zinakuja zinakatika, lakini bila shaka mdogo wangu Hassan analifanyia kazi na Abdul Hafidh. Naam, mtazamaji, asalamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, unapopiga simu usijisikilize. Unachotakiwa kukifanya ni kupunguza sauti ya runinga, na kama kuna watu unataka wakusikie unachozungumza, manake muda mwingine kujisikia unazungumza pia raha. Kwa hiyo basi wewe kaa pembeni au toka nje au kaa mbali na runinga yako, waachie jirani zako ambao wapo karibu hapo waweze kusikiliza. Hii ni fursa adhimu. Kuanzia wiki ijayo hatutakuwa tena na nafasi hii. Tunao ndugu zetu hapa wametoa maoni, kama msikilizaji wangu, mtazamaji wangu wa mwisho kutoka Kagera, yeye anataka tuzungumzie magonjwa mbalimbali yanayokumba wanaume. Kwa hiyo tutatumia fursa hii pia. Kwa hiyo unapopiga simu, kama una maoni ama unahitaji kitu, punguza sauti ya runinga. Fursa hii ya simu ni fursa adhimu, watu wanaigombania. Kwa hiyo piga simu ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo kwa sasa hivi piga simu kwenye laini. Kuna tatizo, kuna shida. Kuna shida. Au Hassan kidogo hapo unafanya mambo yako eh? Piga simu mtazamaji, tusichoke, kuna tatizo la kimtandao, lakini bila shaka tunalifanyia kazi. Tunalifanyia kazi na muda unakwenda kwelikweli. Insha Allah kuanzia Jumanne hii na Jumanne zote zijazo nitakuwa nakuletea hapa madaktari mbalimbali, wataalam ambao watakuwa wanazungumzia, na inawezekana pia hata tiba za kisunna, wale ambao wanatibiwa kwa tiba za kisunna, tiba ambazo mtume wetu alikuwa anazitumia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawaje siku hizi wajanja wamekuwa wengi, lakini sisi tutakuletea wale wataalamu ambao bila shaka tumewachunguza, tumetathmini na kuona hawa kweli huyu anastahili kupewa dakika 60 kuja kuletea kilichokuwa bora. Kwa hiyo pia upande huo tutatazama. Tunafahamu pia wapo ndugu zetu wanaosumbuliwa na ndoto mbaya usiku, tutawaletea hapa wataalam pia. Tuelewane, ni wataalam, sio waganga wa kienyeji. Ni wataalam ambao watahakikisha wanakupa tiba kutokana na maradhi uliokuwa nayo. Lengo tu mtazamaji uweze kufaidika na utazamaji wa Africa TV2. Nikukumbushe pia tunapatikana Instagram Africa TV2, Facebook Africa TV2. Tucheki huko na kuhakikisha kuwa unatoa maoni yako kuhusiana na kila kipindi. Mkuu wa vipindi tutarudi kukwambia hilo. Kwenye line ya simu, salamu alaikum. Kwenye line, salamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum. Amepotea kwa bahati mbaya tena. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kama ulipata kutazama mtazamaji, salamu alaikum.
Mtazamaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah mamangu, sijui wewe unaendeleaje na hali?
Nashukuru. Mimi ni Fahamida kutoka Zanzibar.
Hamida kutoka Zanzibar. Zanzibar kubwa dada Hamida, wapi upo, Mkokotoni ama
Chake chake Pemba, chake chake Pemba.
wenye mji wenu nyinyi Chake Chake Pemba? Naam, karibu sana. Tunapokea maoni. Allah akitujalia kuanzia Jumanne tutakuwa na wataalamu hapa kuzungumzia maradhi ambayo yanatusumbua wanadamu. Labda dadangu Hamida kutoka Zanzibar, ungependekeza ama maoni yako, tuanze na maradhi gani ambayo unahisi kuna umuhimu watu wanatakiwa wayafahamu? Karibu.
Haya, mimi kwa upande wangu sasa nikipendekeza tuanzie na tatizo la mgongo.
Mgongo.
Tatizo ya mgongo.
Mgongo kimaanisha uti wa mgongo ama mgongo kwa ujumla wake?
Uti wa mgongo, uti wa mgongo.
Uti wa mgongo eh? Dada yangu Hamida, ni kuahidi tu moja kati ya maradhi ambayo yanasumbua watu tutalifanyia kazi, tutaleta mtaalam, tutafahamu sababu, jinsi ya kuepuka, na inshallah tutapata faida, Waislamu watafaidika na wengine pia.
Haya, nitashukuru, asante.
Shukrani sana, wasalimie Chake Chake Zanzibari huko.
Haya, insha Allah, kila la kheri.
Amina, shukrani sana mamangu, shukrani sana. Allah ajalie kila la kheri.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kheri.
Naam, mimi naitwa Nurdin kutoka Kongo.
Nurdini kutoka wapi? Nurdini kutoka
Nurdin kutoka Kongo, Kongo.
Haya, Nurdini kutoka Kongo, karibu. Daktari wako msimu mpya ungependekeza tutazame na vitu gani? Karibu.
Basi mimi maoni yangu nilikuwa napendelea
Ndio.
kutupa tiba huku Kongo kuhusu nafsi. Vipi tunaweza kutibu nafsi zetu kwa ajili huku sisi tuko mbele na siku mashehe wanazidi kuuawa kila siku wanazidi wetu hautuwezeshi tena. Sasa tuomba muweze kusaidia kutupa tiba ya kuweza kuthamini tatizo zote tunazozipata huko Kongo.
Nurdini kutoka Kongo, wakati unanitajia hiyo faida ya hayo maradhi ulikuwa una katika, unaweza kurudia kwa faida ya mtazamaji, unapendekeza tuanze na kitu gani? Nurdin? Bila shaka amepotea, alipiga kupitia mtandao wa WhatsApp na inaelekea kuna tatizo la network. Nurdin, unaweza kututumia message. Naam, wa alaikum salam. Unaitwa nani kaka? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Isaka Shafi Mng'anga, niko Geita.
Wapi Ishaka?
Geita, Geita, Geita.
Geita, Tanzania. Karibu. Ulikuwa unapendekeza katika msimu mpya daktari wako tutazame ugonjwa gani ama una ushauri nini?
Geita, Geita, Geita.
Karibu, karibu, punguza sauti ya runinga na kusikia Ishaka.
Ugonjwa wangu ulikuwa apendekeza ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Jambo hili limekuwa tatizo kwa watu wengi sana.
Sawa sawa. Na vipi wewe vinakusumbua ama unataka kujua pia kwa faida ya wengine?
Kwa faida ya watu wenyewe na sisi wenyewe vile vile, mimi nataka nitambue pamoja na jamii inayozunguka.
Ndio. Ishaka kutoka Geita, moja kati ya jambo zuri ambalo umelizungumza, tukuahidi tutaenda kulifanyia kazi insha Allah.
Inshallah, asante sana.
Shukrani sana Ishaka. Naam, nilikuwa nasema Nurdini kutoka Kongo, unayo nafasi ya kututumia message kwa njia ya WhatsApp na tutaisoma hapa, kwa sababu wakati unazungumza simu ilikuwa inakatika, kwa hiyo unaweza kutuma message. Simu yangu mimi bahati mbaya ipo kwenu huko, kwa hiyo unaweza kutuma message. Unaweza kutuma message pia hapa na kutuambia Nurdini. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naitwa Lilian kutoka Iringa Mafinga.
Lilian kutoka Iringa. Karibu sana kutoka Iringa. Bila shaka unafuatilia kipindi na tunatambulisha msimu mpya wa daktari wako. Ulikuwa una maoni gani? Tuanze na nini? Tutazame ugonjwa gani ambao unahisi unasumbua sana jamii?
Ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari, moja kati ya ugonjwa ambao siku hizi vijana pia wanapata. Zamani tulizoea wazee. Sawa sawa, kutoka Iringa, bila shaka tutalifanyia kazi, tutafahamu ugonjwa huu, dalili zake na jinsi ya kuepuka. Wasalimie sana huko Lilian, nimechukua na tutafanyia kazi insha Allah.
Asante.
Asante sana kutoka Iringa. Mtazamaji, Tunapata faraja tukiona simu ni nyingi na watu wanatoa maoni, na haya yote yaliyotolewa ni moja kati ya maoni ya maradhi ambayo yanasumbua kweli kweli, kwa sababu hadi sasa hivi nina simu 8 ambazo nyingine zimepotea, lakini haya ni maradhi 8 ambayo kimsingi tuna mtazamaji mwingine. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali kaka?
Salamu amani.
Naam, alhamdulillah. Naitwa Ayubu, bila shaka hii ni daktari wako kutoka Africa TV2. Tunaingia katika msimu mpya. Tutambue kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdul Malik Hassan.
Abdulmalik Hassan, kutokea wapi?
Napiga simu kutokea Mtwara, Newala.
Mtwara, Newala, Mtwara Kuchele.
Naam, naam.
Naam, karibu daktari wako msimu mpya nitakuwa nafanya mimi ndugu yako hapa, mtumwa wako katika dini, na napokea maoni kusikia unahitaji tumuite daktari gani hapa katika meza hizi tuje kuzungumzia maradhi ambayo kimsingi yanasumbua ulimwengu.
Naam.
Ungependekeza tuanze na maradhi gani?
Nikipendekeza tuanze na maradhi ya huu ugonjwa ambao unasumbua sana.
Abdulmalik kutoka Mtwara, umepotea, simu yako ni muhimu sana, unaweza ukarejea, muda unakwenda kweli kweli. Tuna maradhi 8 mpaka sasa ambayo watazamaji nyinyi ndio ambaye mmenituma tuanze nayo, na mimi nimeyapokea kwa niaba ya timu nzima na tutahakikisha tu wewe mtazamaji unapata faida na tukuahidi. Mtazamaji mwingine karibu. Asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kif halik?
Alhamdulillah ndugu yangu, sijui wewe unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Salim, napiga simu kutoka Zanzibar,
Salim, Zanzibar, sehemu gani?
hapa Kijichi Bububu.
Kijichi Bububu, moja kati ya eneo ambalo kuna utulivu. Mimi nimepata kukaa hapo miaka kadhaa nyuma. Karibu sana daktari wako, msimu mpya ulikuwa unapendekeza tuanze na maradhi gani ambayo unahisi kuna umuhimu sisi kama wanadamu tuweze kuyatambua na inshallah kwa biidhnillahi watu waweze kupata nafuu kama sio kupona kabisa.
Aha, asante sana,
Karibu.
asante sana. Kwa upande wangu ningependekeza maradhi maarufu sana kwa wakati tulionao, maradhi ya stroke.
Stroke ama kupooza, kuparalyze.
Yeah.
Sawa sawa, moja kati ya maradhi ambayo yanasumbua kweli kweli.
Asante sana,
Salimu kutoka Zanzibar tumeyapokea, ni kuahidi tu kufuatilia Africa TV, lakini hususan kila Jumanne kuanzia saa 3 tutakuwa na madaktari hapa mbalimbali.
asante sana, nashukuru.
Sawa sawa, karibu sana.
Niko karibu na TV yetu.
Sawa sawa, manake sisi ndio mwongozo wa maisha.
Asante kwa heri.
Shukrani, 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 shukrani. Naam, Salimu huyu kutoka Zanzibar amezungumzia kuparalyze, moja kati ya maradhi ambayo ya kumwomba Allah kweli kweli yasitufike, lakini pia tuna wakati ya kuweza kuyaepuka. Tuna dakika 5 kuweza kumaliza. Kwa hiyo bila shaka kama kuna simu itakuwa ya mwisho, kama hakuna basi huyu hapa, huyu ndo ambaye ananifungia kipindi. Mtazamaji, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Africa TV, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Na upiga simu kutoka Singida.
Singida. Jina nani kaka?
Naitwa Shabani Ramadhani.
Shabani Ramadhani kutoka Singida. Karibu, msimu mpya ulipendekeza ama unawaza wewe mtazamaji wangu mpendwa, tuanze na kipindi gani katika daktari wako? Tumuite nani hapa? Shabani, unapendekeza tuanze na maradhi gani? Daktari wa nini aweze kuja kuzungumzia hapa?
Mwanzo na matatizo ya kisukari.
Tatizo la kisukari eh? Sawa Shabani, nimelipokea na inshallah tutalifanyia kazi.
Inshallah hamna shida, amina.
Amin. Shukrani sana kutoka Singida.
Haya, asante sana.
Haya, mtazamaji wa Africa TV2, na kwenye upande wa simu bila shaka ndugu yangu kutoka Singida yeye ndiye ameweza kutufungia kwa haraka haraka tu kwa dakika moja. Kama utojali mtazamaji, kwa hisani yako naomba nikutajie maradhi ambayo yamependekezwa, na Jumanne ijayo inshallah tutaanza na maradhi mojawapo kati ya haya. Ndugu yangu Lusajo kutoka Mbeya, yeye ameshauri kifua kikuu ama TB, moja kati ya maradhi ambayo yanatesa kweli dunia. Ndugu yangu Haya bwana, nimeambiwa kuna simu moja kutoka nje. Hassan anasisitiza ofa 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 ofa. Karibu, salamu alaikum. Hassan amepotea eh? Haya, naomba ofa imekwisha, nifungie upande wa simu. Ndugu yangu Ali kutoka Zanzibar mkoani amependekeza tuanze na maradhi ya ini. Lakini ndugu yangu Nasoro kutoka Chanika yeye amependekeza tuanze na ugonjwa ambao unatikisa dunia, COVID-19. Ndugu yangu kutoka Kagera yeye alipendekeza magonjwa mbalimbali ya wanaume tuweze kuyatazama. Ndugu yangu dada yangu Hamida kutoka Chake Chake Zanzibari yeye amependekeza tuanze na uti wa mgongo. Wale wenye maradhi ya uti wa mgongo basi kaeni mkao wa kula. Lakini ndugu yangu Nurudini kutoka Kongo, kwa bahati mbaya sana sijaweza kulisikia vizuri swali lake, tutamtafuta kwa njia ya WhatsApp aweze kutuambia. Ndugu yangu Ishaka kutoka Geita amependekeza tuanze na vidonda vya tumbo. Lakini ndugu yangu Lilian kutoka Iringa yeye amependekeza tuanze na maradhi ya kisukari. Salimu kutoka Zanzibari yeye amependekeza tuanze na ugonjwa wa kuparalyze ama stroke. Lakini ndugu yangu Shabani kutoka Singida naye amependekeza kuanza na sukari. Kwa hiyo insha Allah msimu mpya Allah akitujalia tutaanza na maradhi haya ambayo yametajwa. Kwa hiyo usikae mbali na runinga yako. Na mimi ndiye ambaye nitakuwa na kuongezea kipindi hiki. Bila shaka kipindi kidogo cha kiadabu adabu ndio umeona nimepoa. Ni kipindi cha daktari wako. Ulizoea kuniona katika habari, sasa hivi sitokuwepo huko, nitakuwa huku. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmejaribu kupiga simu, lakini kwa bahati mbaya laini ilikuwa bize kweli kweli. Kwa hiyo poleni sana, lakini tumepokea maoni yenu na mnao pia fursa kuweza kutuma katika mitandao yetu ya kijamii. Shukrani za dhati kwa braza wangu, kaka yangu Abdul Hafidh, moja kati ya ndugu zangu ambao nimefurahi kukutana nao katika kipindi hiki kwa mara nyingine. Lakini shukrani za dhati ziende kwa mdogo wangu Hassan, yeye ndiye ambaye anaongoza upande wa sauti. Ndugu yangu ambaye alikuwa ananipiga mashoti hapa ya kuwakawaka ya kung'aa, ndugu yangu Swale Khan Swale Bare, shukrani sana, Allah ajalie kila la kheri. Lakini shukrani kwa kiongozi wangu mkuu wa vipindi Abubakari Ali kwa kuamua kunipunguza spidi kidogo, kunieta huku, maana huku nimepunguza spidi. Shukrani sana kiongozi wangu, Allah ajalie kheri na lile ambalo umelifikiria katika akili yako iweze kuwa. Mimi naitwa Ibu Mgema, kwa niaba ya wote niseme tu Allah ajalie wagonjwa wote ambao wapo vitandani awape afya njema, lakini wale ambao leo wametoka kuzika ndugu mbalimbali, Allah aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Lakini na sisi ambao tuna afya njema tuendelee kumwomba Allah, lakini hizi pumzi na afya Allah aliyotujalia tufanye katika kumwabudu yeye. Naitwa Ibu Mgema, kwa niaba ya timu nzima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku mwema.